Amrani anaweza kufanya vitu coincidence. Anakuja kurudishia gari yako ikiwa mpya.
Daktari wa magari.
Ikiharibika naipeleka kwa Amrani Water Garage, hiyo hapo rangi kama Japani.
Awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza mchezo wetu salama. Nilisema awali kwamba tulipomaliza mechi ya Angola kwamba tulikuwa tumepeleka hatua moja mbele, kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuvuta mguu mwingine wa pili. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi ya leo imemalizika salama na tumepata matokeo ya kuendelea na mashindano ya kuingia kwenye group stage. Kwa hiyo la kwanza kabisa baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru technical bench yangu, niwashukuru wachezaji wangu kwa jinsi walivyojitoa kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo ya timu. Na salamu za kipekee kabisa ni kuwashukuru wana Simba wote, wapenzi wa Simba na wanasoka, maana kuna wapenda soka tu ambao walijitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba leo wanakuja kuishangilia na kuipa support timu yangu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hilo. Mwisho wa yote tumuombe Mwenyezi Mungu kwamba tujalie huko tuendako basi tufanye vizuri zaidi.
Maswali kwa kocha? Maswali kwa kocha Mgunda?
Kocha, mara yako ya kwanza unashiriki kwenye ligi ya mabingwa kama kocha, kwako ilikuwa ngumu kiasi gani kuweza kushinda mechi zote nne?
Ndio. Ni kweli ilikuwa ni ngumu kwa maana kwamba ilikuwa ni changamoto kubwa kwangu kwenda kushiriki na timu ambayo moja ya matimu magiant kwenye nchi hii na timu ambayo ina nafasi kubwa katika Afrika. Kwa hiyo ilikuwa ni challenge kubwa. Nilijua leo nakutana na challenge lakini kubwa kama nilivyosema awali. Kwanza nishukuru uongozi kwa support walionipa, niwashukuru fans na supporters wetu na wanasoka kwa ujumla wao, lakini kubwa ni wachezaji wangu especially wale senior players ambao wamenipa msaada mkubwa sana wa kuwa karibu nami na pia kujaribu kupeleka kile ambacho nilikuwa nakielekeza kwao. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru wale kwanza senior player wazee wangu wakiongozwa na Captain Boko, wakiongozwa na Mwamba wa Lusaka na wachezaji wengine wote wakina Mkude ambao kwa kweli kwa namna moja au nyingine walifanya kazi yangu kuwa rahisi. Kwa hiyo yote kwa yote nilikuwa na changamoto kubwa, lakini namshukuru Mungu kwamba tumekwenda vizuri. Alhamdulillah.
Na kocha, ni kwa mara ya kwanza pia Simba inafuzu hatua ya makundi kwa kushinda mechi zote nne, haijawahi kutokea. Nini hasa kikubwa ambacho kipo katika timu yako labda kilikuwa kinakosekana kwenye mchezo?
Lakini nafikiri kubwa kwanza yote kubwa yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ndio mpangaji wa kila jambo, sio? Lakini kikubwa ni kwamba ile kufanya kazi kwa pamoja, uongozi wa Simba Sports, uongozi wa bodi, technical bench yangu, wapenzi, wanachama na wapenda soka kwa ujumla wao, ile kuunganisha nguvu kwa pamoja, naamini leo pia imechangia kiasi kubwa sana Simba kufanya vizuri.
Swali lingine kwa kocha? Swali lingine kwa kocha Mgunda?
Labda niongeze kocha, baada ya kufuzu hatua ya makundi, unadhani uongozi wa Simba sasa unapaswa kuondoa lile neno dhaifu pale nyuma na hatimaye uwe kocha mkuu?
Ongeza tu.
Naomba swali hilo asilijibu, tunazungumzia dakika 90, hilo liwe nje ya dakika 90. Swali ambalo linahusiana na dakika 90 za mchezo tafadhali. Hakuna maswali. Coach, tunakushukuru, kila la heri.
Nawashukuru sana waandishi wa habari kwa mchango mkubwa sana. Tumeshinda michezo minne, lakini contribution yenu ni kubwa. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kazi kubwa mliofanya ya kuripoti timu yangu na kuwa karibu nasi. Mungu awabariki sana. Tuko pamoja. Asalamu alaykum.